Naibu Rais Rigathi Gachagua ametangaza azma ya kushirikiana na waratibu na makamishna wa kaunti kufanikisha ajenda ya serikali ama ya serikali kuu.
Naam, Gachagua ambaye alikutana na makamishna wa kaunti 30 ambapo aliwahakikishia kwamba hawatafutwa kazi na kuwataka kuchapa kazi bila hofu ya kutumiwa kisiasa.
Na Safina Achieng na taarifa hiyo.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alikutana na makamishna wa kaunti 30 katika afisi yake jijini Nairobi Jumamosi. Gachagua akitoa wito wa ushirikiano wa karibu kufanikisha ajenda ya serikali kuu.
President William Ruto has a huge responsibility to turn around this country. The contribution of the National Government Administration to his success is critical. And I want to ask you, we work together. Soon we'll call you for a seminar to take you through our manifesto so that you understand it. And together we work on it.
Aidha, aliwarai makamishna kuboresha uhusiano na magavana, akihoji kuwa serikali za kaunti ni nguzo muhimu katika ufanisi wa serikali kuu.
And I implore every one of you to take it as a personal responsibility to reach out to your governor and make him feel comfortable with you and the national government administration and the entire national government.
Gachagua akitumia mkutano huo na makamishna kuwahakikishia kwamba hawatafutwa kazi au kuhusishwa katika siasa.
I want to assure all of you, your jobs are safe. Safe. Ours is to have a fresh start. A fresh start of engaging and agreeing what we want the national government administration to do for the benefit of the people of Kenya.
Wakati wa kampeni za uchaguzi, mrengo wa Kenya Kwanza ulilalamikia makamishna na waratibu kutumiwa na serikali kuendesha kampeni za Azimio la Umoja na kuwahujumu wanasiasa wa Kenya Kwanza. Baadhi ya makamishna walihamishwa muda mfupi baadaye. Ni mara ya kwanza kwa serikali mpya kufanya mkutano na makamishna kufuatia mtafaruku huo. Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.